Jina la hadithi: Nikamua Mchumba wa Rafiki Yangu, simulizi ya mapenzi yenye mkanganyiko wa dhamira, usaliti, sehemu ya mwisho, harusi iliyo ya kicheko na majonzi. Watu walicheza, kamera zilikuwa zimewasha, maua yalipambwa vizuri. Nilikuwa nimevaa suti yangu rasmi na yeye alikuwa amependeza kwa gauni jeupe la harusi. Alitembea kuelekea kwangu kwa mwendo wa taratibu, akiwa na tabasamu la kujiamini. Lakini moyo wangu ulikuwa unagonga kwa nguvu, si kwa hofu ya ndoa, bali kwa kumbukumbu ya kile kilichotokea nyuma ya pazia. Ndiyo, nilikuwa mchumba wa rafiki yangu wa damu. Miaka 2 kabla, urafiki wa kupitia moto na maji. Mimi na Kevin tulikuwa marafiki wa maisha. Tulikuwa pamoja, tukasoma shule moja na hata tukaanza kazi katika kampuni moja. Tulishirikiana kila kitu, furaha, huzuni, hadi ndoto. Alipokutana na msichana aitwaye, alinitambulisha haraka. "Bro, huyu ndiye atakuwa mama wa watoto wangu." Lisa alikuwa mrembo, mwenye tabia nzuri na kipaji cha kushangaza. Tulimpenda wote, lakini tofauti. Wao walipendana na mimi nikajificha kwenye kivuli cha rafiki wa karibu. Nilishuhudia penzi lao likikua, lakini kila mara Lisa aliponitazama, nilihisi kuna kitu zaidi ya urafiki. Usiku mmoja, Kevin alikuwa safarini kikazi. Lisa alinipigia simu. "Sam, simu ya Kevin haipatikani na kuna jambo linaniumiza moyo." Nilimwalika nyumbani kwangu kwa mazungumzo. Alilia sana. Aliniambia jinsi Kevin alivyokuwa akibadilika, kutojali tena kuwa mbali kimapenzi. Tulizungumza kwa masaa kadhaa, tulikaribiana na tukajikuta tumefanya kosa kubwa. Siku iliyofuata tuliapa, tusiseme hili kwa Kevin, hakuna kitakachotokea tena. Lakini ukweli ni kwamba tulikuwa tumeshaanzisha kitu kisichoweza kuzimika. Miezi 2 baadaye, Lisa alimwambia Kevin kuwa hawamwelewi tena. Walitengana taratibu. Kevin alilia sana kwangu, akanikumbatia kama kaka yake, na kila nilipomkumbatia nilijisikia mchafu. Lakini bado sikumwambia ukweli. Baada ya miezi 6, mimi na Lisa tuliendelea kuwasiliana. Mahusiano yetu yalikuwa kwa siri. Tulikuwa tunakutana kwa faragha, tukipendana lakini tukihofia hukumu ya dunia. Hadi ukweli ukadaniwa. Baada ya mwaka mmoja, Lisa alipata kazi mkoa mwingine. Tulitengana kwa muda mfupi, lakini bado tuliwasiliana. Siku moja alinipigia kwa sauti ya furaha. "Sam, nimeamua. Nipo tayari kupenda bila woga. Kama unanipenda kweli, nipe nafasi, tuanze maisha mapya." Nilikaa kimya kwa dakika kadhaa. Nikamwambia, tukio la zamani halitakuwa kizuizi. Nakupenda na nitakulinda. Na hivyo ndivyo tulivyoanza maisha hadharani polepole. Kelikatiza jua. Wakati tangazo la ndoa lilitangazwa mitandaoni, Kevin alinipigia simu. "Ni kweli bro? Ni kweli unamua Lisa?" Nilishindwa kusema. Alikatiza simu. Tangu siku ile hajawahi kuzungumza nami tena. Naomba kila siku anijue sikuchukua Lisa kwa tamaa, bali nilipenda kwa moyo uliojaa mateso ya kimya. Wengine husema usimchukue mpenzi wa rafiki yako, lakini moyo wa binadamu hauna sheria. Nilijaribu kumpinga moyo wangu, nikashindwa. Na sasa naishi maisha yaliyojaa furaha ya ndoa, lakini na jeraha la urafiki uliopotea.